Usiogope.
Amina tu.
Mimi kwa majina naitwa Helen Zakaria kutoka Mpanda Katavi.
Ndio.
Kabla sijaifahamu madhabahu hii, mtume, mimi nilikuwa ni mfanyabiashara.
Ndio.
Nilikuwa na biashara ya duka langu lenye mtaji si chini ya milioni 5.
Si chini ya milioni 5.
Ndio.
Aha.
Lakini pia mme wangu alikuwa na biashara yake. Yeye mme wangu huwa anafanya biashara ya madini.
Ndio.
Alikuwa na yeye ananunua madini Tanzania, lakini pia nje Zambia alikuwa na vipimo.
Ndio.
Wakati huo mtume, tulikuwa tunatumia nguvu za giza, nini, waganga.
Nenda kwa waganga.
Ndio.
Aha.
Kuna mganga mmoja tulikuwa tunamtumia kutoka Sumbawanga.
Aha.
Mganga huyo mtume alitupatia jini.
Aliwapa jini.
Ndio.
Aha.
Jini hilo tumedumu nalo ndani.
Mlikuwa mnaishije nalo?
Mtume, tulipewa kitu cha kukaa nacho ndani.
Kitu.
Kitu.
Akamwambia hili ni jini.
Hili ni jini.
Mkaanza kukaa nalo.
Tukakaa nalo ndani. Lakini ilifika mahala likawa linaonekana.
Likaanza
kuonekana usiku tukilala linakuja.
Linasemaje?
Linasema hivi, nyinyi hizo hela mnazozipata haitakiwi mweke benki.
Mkae nazo ndani.
Mkae nazo ndani. Ina maana tutafute kama kisanduku tuwe tunaweka hela zote mule.
Aha.
Lakini kila tukienda kuangalia mtume tunakuta zimepungua.
Kwenye kisanduku.
Ndio.
Benki anakataza msipeleke.
Hakuna kuweka benki.
Mikataba usioijua unaweka sahihi.
The unknown contract you put a signature.
Endelea.
Mtume, tumeendelea hivyo, ikafika mahala lile jini likasemaje? Imefika wakati nataka nikuoe.
Wakati wewe na mume wako mko wote hapo.
Ndio.
Linataka likuoe wewe.
Ndio. Na
Mikataba usioijua unaweka sahihi.
Unknown contract you put a signature.
Endelea.
nikasema sasa unioe wakati mimi na mume wangu utanioaje?
Linaongeaje na wewe?
Nikasema tutakuwa tunasaidizana siku moja moja.
Linaongeaje na wewe mpaka mnajibishana?
Hivi usiku naliona hivi usiku linakuja kuanzia mida ya saa 8.
Ukiwa umelala uko macho.
Yaani mnakuwa mmelala, kuna wakati mnaona kama mwanga hivi umetokea, mnajikuta mko macho, naanza kusema sasa.
Unatokea. Unaanza kuongea.
Ndio.
Mume wako amelala.
Anasikiliza.
Na linasema linataka kuoa wakati mume wako anasikia.
Linio, mume wangu akasema nini?
Mume wako Mikataba usioijua usiweke sahihi.
To the unknown contract that you don't know,
Usiende kwa waganga utaweka mikataba usioijua.
don't go to witches, you enter into an unknown contract.
Wewe mpaka jamaa anataka kuchukuliwa mke mbele yake.
Even the man, his wife was about to be taken in front of him.
Akashtuka.
Ndio mtume.
Akasemaje?
Akasema nini? Yaani mimi niwe na upali.
Niwe?
Niwe na upali, yani kama vile mwanaume mwenye wake wawili.
Kwa uwe mwanamke mwenye wanaume?
Yaani niwe na mwanamke mwenye wanaume wawili.
Aha.
Haiwezekani. Umeona?
Likasemaje?
Likaondoka tu hivyo.
Aha.
Yaani ni kitu ambacho mume wangu hakulizia. Mimi mwenyewe sikulizia kwa sababu nilijamali refu limepanda linatisha. Nikamwambia mume wangu mimi sikubali.
Likoje hilo?
Lirefu linatisha nilijamaa. Nikasema ni uwe mke wangu, mume wangu mimi siwezi.
Nikasema uwe mke wangu.
Kama ni hivyo ni heri, kama ni utajiri huu turudishe.
Haya, endelea.
Baada ya hapo mtume likasema vipi? Kama mmeshindwa hilo sharti, hakikisheni kwamba mali zote mtaishiwa, mtabakia kama mlivyokuwa awali.
Aha.
Nikamwambia mume wangu sio shida. Ikafika mara mtume, ikifika usiku saa 8 linakuja na niambia, Helen, Helen, inuka, I love you.
Li jamaa.
Ndio, Helen, I love you.
Aha.
Mtume likija hivyo usiku liniambia I love you, silali. Silali na nakaa na kesha nimekaa naogopa.
Unaogopa.
Naogopa ndio. Siku moja nikamwambia mume wangu, chukua hivyo, chukua hilo dude rudisha kwa huyo mganga, kama ni umaskini acha tubaki nao, mimi sitoweza.
Aha.
Kweli mtume akachukua lile dude akawa amerudisha.
Lilikuwaje? Hilo dude
Nilihilizi kama lichupa hivi limefungwa ushanga lote.
akalirudisha.
Akalirudisha mtume.
Aha.
Yule mganga akatuambia, ha, mmerudisha, mmeshindwa kutekeleza masharti yangu na siri zangu mmezifahamu, na wahakikishia hamtafanikiwa, mlivyo navyo mtaviuza Na kipindi cha mtume mimi sina mtoto pia.
Ndio.
Ehe. Akasema hivi, na mtoto si hamna, na mayai nabeba, kila kitu nabeba, hamtapata watoto wala chochote.
Mayai anabeba.
Kweli mtume, yaliyosemwa ndiyo yaliyotokea.
Ha?
Tulikuwa na kipimo Zambia mtume, tukaletewa taarifa mara ile nini visa ile muda wake umeisha, kimekamatwa.
Kimekamatwa.
Kimekamatwa. Nyumbani pale biashara zote kwa muda mmoja zikaisha zote mtume, tukawa kama chizi. Hadi nyumba tuliokuwa tunaishi tukahama, tukahamia nyumba isiyokuwa na umeme, hatuna kila kitu ndani. Alivyosema kuwa mayai atayabeba, periodi zikakata, nikaacha kuziona nikaacha kuziona kabisa.
Ukaacha kuona siku zako.
Ina maana zikija leo miezi mitatu mfululizo ndo zinakata. Zikikata pale miezi 6 sizioni. Zikija ni leo miezi 3.
Aha.
Mtume tukaendelea, ndo nikasikia habari za madhabahu hii.
Ukasikia habari ya madhabahu.
Ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 11.
Ndio.
Mtume kumbuka, ndani tushauza kila kitu, hata simu hatuna.
Hata simu.
Hakuna hata simu ndogo. Changamoto ikaja sasa, ndiyo madhabahu nimesikia. Nakuwa najiungamanisha vipi? Sina kila kitu. Mtume nikawa natoka naenda jirani siku za Jumapili, naamka asubuhi naoga naenda, wakiniuliza unaenda wapi? Kanisani.
Unaambia nenda kanisani.
Ndio, wakinifuata wanakuta nimekaa kwenye TV. Hapa ndo kanisani, ndo kanisa langu.
Wanakuta huko kwenye TV.
Wananikuta kwenye TV, wanauliza hapa ndo kanisa.
Kwa nani? Kwa jirani.
Ndio. Kwa sababu nasema nenda kanisani, ndio. Ni kanisani hapa. Hili ndo kanisa langu.
Nani anakuuliza huyo?
Yaani hata majirani tu wakibahatika kuniona labda wananiuliza hapa ndo kanisani, na mimi nawajibu hivyo mtume.
Watu. Aha.
Ehe, kipindi nimepata taarifa zako sasa ndo nikaanza kufuatilia, nikakuta mpo kwenye maombi ya mfungo wa siku 30.
Siku 30.
Nikakuta mna wiki 2. Nikasema naliunga umo umo. Nikaliunga mtume, nyewe mna wiki 2, mimi nikaanzia hapa hapo kwenye wiki 2.
Maombi ya kufunga.
Ndiyo.
Aha.
Siku ya mkesha tarehe 30 usiku nikaondoka, nikaenda huko huko, nikaenda kukesha.
Ndio.
Nikamwambia nyinyi laleni, niwasheni TV niacheni. Wakafanya hivyo. Mtume laleni, niwasheni TV niacheni.
Ukasema laleni, niacheni TV.
Wakafanya hivyo mtume.
Yaani ulikuwa una hata TV nyumbani.
Hata simu ndogo sina.
Maagano usiyoyajua, unaweka mikataba usiyoijua.
The contract you don't know, you put the covenant that you don't know.
Endelea.
Ile saa 12 mtume unahitimisha maombi.
Ndio.
Pale pale nilipokaa miguuni ikaanguka nguo yangu ya ndani niliyoiangusha, niliyoipoteza nilipokuwa msichana.
Ikaanguka mbele ya macho yako
Sijui ilitokelea wapi, mbele ya macho yangu mtume, hivi imetandikwa, imeshachoka, ikachakaa, ikatoboka toboka hivi.
na ni nguo yako.
Ni nguo yangu ambayo nilipoteza usichanani, naijua. Kipindi hicho sina simu, sikuweza kupiga picha.
Ndio.
Mtume nikaendelea kujiungamanisha nyumbani, nainua mafuta ya nyumbani na maji ya nyumbani.
Aha. Ndio.
Nimeendelea hivyo. Mtume kwenye aya kuhusu huo mwezi ulioisha wa 5.
Ndio.
Mtume pasipo kuamini, mtume vitu vyote vimerudi, vyote vyote mtume. Kipimo nimenunua kipya, nimenunua vipya, nimehamia nyumba nayoitaka, nimenunua jamani, vitu vyote vyote kwa wakati.
Vipimo umenunua vipya.
Yaani niliandika maombi 12 huu mwezi wa 6, vimejibiwa 6 vyote, 6 vyote ninavyo mtume.
Vyote. Pigia Yesu makofi. Nani amekutendea?
Yesu.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa binti. Oh. Nani mtenda miujiza? Na umesema siku zako nazo kwa uone.
Mtume, siku sizioni baada ya yule tu mganga kusema kwamba yani siwe hauzagi, hautazaa kabisa, kabeba siku zangu hakuna kuona.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko nyumbani anafuatilia hapa, ananiambia mke wangu nakuona.
Anakwambia nakuona.
Ndio, ananiambia mke wangu nakuona hapa.
Mwambie na mimi nakuona.
Na ameniambia hivi,
Mwambie na mimi nakuona.
Mume wangu na mimi nakuona.
Amekwambieje?
Kipimo chake ndo kiwe cha kwanza kukuletea dhahabu madhabahuni. Ameahidi hivyo.
Pigia Yesu makofi. Kitakuwa cha kwanza. Kaza kikiwa cha kwanza.
Kiwe cha kwanza kukuletea, yani dhahabu atakayoipima saa hizi mtume anakuletea hapa. Anasema hivi, mtume namuona anapenda kuvaa cheni, nataka avae cheni ya dhahabu.
Cheni ya dhahabu. Pigia Yesu makofi. Nataka kuzaa.
Mtume, tumejibiwa.
Vingine vyote mmejibiwa. Unataka kuona siku zako alafu uzae.
Mtume, baada ya kutumia mafuta siku zangu zisharudi vile vile.
Zimesharudi.
Vile vile siku tatu.
Nani mtenda miujiza? Kila mikataba waliokufungisha bila kujua ninaifuta.
Every contract that they gave you without you knowing, I tear all the fake contracts.
Ninaichana mikataba yote fake. Sasa huyu wakati anapewa kile kitu na mume wake kwa mganga, hakuwaambia hilo dude litaanza kutokea.
Now this one, while she was given that thing with the he did not tell them that that thing will be visible.
Hakuwaambia litataka kuoa mke wako.
They did not tell them that you want to marry your wife.
Angewaambia wasinge saini mkataba.
If only they would have been told, they would have never signed the contract.
Hakuwaambia.
He did not tell them.
Mikataba yote ya waganga na wachawi ni mikataba ya uongo, imejaa lugha ya uongo, mwisho inamalizia na kitu chenye sura ya ukweli.
All the contracts of sorcerers and witches are false contracts. They are filled with false languages. They end with something that shows the truth.
Anamalizia tu mtakuwa matajiri, anamalizia tu mtakuwa na pesa, anamalizia tu mtakuwa watu wakuu.
They finish that you'll be rich, you'll have money, you'll be great people.
Hakwambii
He doesn't tell you in it, what is it?
ndani kuna nini. Kuna sheria za kiroho zimewekwa.
There are spiritual laws that are.
Sema amen.
Say amen.
Kwamba mtafilisika, hizo pesa zitakuwa sio pesa, ni kama tu makaratasi,
That you'll go bankrupt. Those money won't be money. It will be just like papers.
zitakuwa ni fake pesa.
There'll be fake money.
Lakini Bwana amenituma kusema hiyo mikataba inafutwa na kuchanwa.
But the Lord has sent me to say, those contracts will be erased and they'll be The Lord is laying his altars in your life.
Bwana anaweka madhabahu yake katika maisha yako. I love you. Jamaa likasema linataka likuoe mbele ya mume wako, halina aibu.
Mbele ya mume wangu mtume.
Halina aibu. Hata kikawaida tu, kama mwanaume ni muovu tu, anataka kuchukua mke wa mtu, hawezi kusema nataka nikuoe mbele ya mume wake,
With no shame, even normally, if a man is evil, want to take someone's wife, cannot say want to marry you in front of your husband.
kuonyesha kwamba kuna mkataba umesaini bila kusoma wewe.
Showing that there's a contract that you've signed without reading.
Kwa ilikuwa linadai kwa mujibu wa mkataba ulioandikwa.
So he was requesting according to the contract that is written.
Huyu jamaa ndio anashtuka, imeandikwa wapi?
And this man was,
Anaambia iko kwenye mkataba wenu
where was it written? He said, it's in your contract.
na umesha sign.
And you've already signed it.
Leo tunafuta hiyo mikataba in Jesus name.
Today we are erasing those contracts in the name of Jesus.
Kama ulienda kwa waganga, tunafuta mikataba yao, tunachana mikataba yao.
If you went to witches, we are erasing their contract. We are turning their...
Hebu chana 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 chana. Mkono wako. Mnataka mtoto, watoto?
Mtume, nataka watoto.
Nyosha mikono juu. Baba, nakushukuru kwa rehema zako juu ya familia hii. Asante kwa sababu mikataba ya giza imefutwa na mkataba wako Yesu umewekwa kwenye maisha yao.
Thank you, mercy. Thank you because they see the and your contract is put in their life.
Mungu mwema, nambariki binti huyu na mume wake, watazaa watoto wa kike na wa kiume, na watazaa kiuchumi, uchumi wa dhahabu, uchumi wa fedha, uchumi wa biashara, uchumi wa vilimo.
Good God, bless this woman, this lady and this husband. They'll give birth to children, male and they'll give birth in economy. They'll produce in gold, money, business, economy of farming.
Umebarikiwa wewe na mume wako, na mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha, mmoja wa kike na mmoja wa kiume.
He blessed you and your husband. Next year before this season, you give birth to twins,
Amen.
boy and a girl. Amen.
Na mume wako ninambariki, atapata na kufanikiwa sana.
I bless your husband will get a lot of prosperity.
Nenda ukafanikiwe mwanaume.
Go and prosper, man.
Amen.